Ya kaunti kuwashughulikia waathiriwa wa janga la njaa katika sehemu mbalimbali za kaunti ya Kwale. Takriban watu 200,000 katika eneo hilo wanahangaika kutokana na ukosefu wa chakula kufuatia ukosefu wa mvua kwa muda mrefu sasa. Wito huo umetolewa na muungano wa wafanyabiashara eneo la Diani waliokuwa wakigawanya chakula cha msaada kwa mayatima, wajane, wazee na walemavu katika kijiji cha Mwamtenda, eneo bunge la Msambweni. Ukosefu wa maji na chakula kwa wenyeji wa kijiji hicho ukidhihirisha hali halisi ya njaa inayowakumba, huku akiitaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kunusuru waathiriwa wengi katika kaunti hiyo.
Ndio tuliweza kutoka toka tukaona kuna kijiji hiki kinaitwa Mwamtenda, ambao ni kijiji ambao wakati mwingi huwa kimesahaulika. Nafikiri mmeweza kuona kuna walemavu, wajane ambao wanahitaji msaada. Kuna wale ambao kusema ukweli wanahitaji msaada wa manguo, msaada wa chakula, na wakati mwingi kijiji hiki kinakumbukwa wakati wa siasa peke yake.
Tunaomba sana serikali pia iwe na umoja na iwe na upendo, wasiwe ni wakati tu wanafanya vitu kwa muda. Wakati wa siasa ndio wanakuja, na wakati ambao wa shida kama huu wanatenga jamii. Kwa hivyo kama hii sehemu tumekuja, jamii wengi wako na njaa, jamii wengi hawana maji, jamii wengi wanateseka. Unaona, hata mashule ya huku pia tumeona yako na shida. Kwa hivyo tukiomba jamii, tukiomba serikali sana sana iweze kuleta miradi ya barabara, miradi ya kuchimba visima, unaona, iweze kusaidia kila jamii.
Kwa hivyo mimi kama mmoja wa majambos naomba serikali na mwenye atafikiwa na hii habari, pia sisi tunaomba mfadhili tuweze kusaidiana na hii mitaa aina hii ambayo haina chochote kama mvua, maji, na hata shule tumeona ina shida nyingi sana upande wa maji.
Tusiwe tu ni watu wa kukaa huko mitaani, tujaribu tutoke toke, tuingie vijijini, tuone hali za wenzetu, na tuwe wakarimu na tuwakumbuke wenzetu. Kila tunapokula tusile peke yetu.